That this man,
Huyu jamaa wanavyopendana wawili wapenda nao, acha nikae mbali.
he's my best friend.
Ni rafiki yake kupita marafiki.
So we do everything together.
Kila kitu wameamua kufanya pamoja.
He has given me 3 children.
Wamezaa watoto hao, piga makofi hapo kwa mara ya kwanza.
Watoto watutu. Watoto watatu.
Ehe.
Moja wanamke, birini wanaume.
And greet them. You know, she knows Swahili.
I don't need, this doesn't work, does it?
They want you to do it. So,
Okay. Hamjambo.
Jamani, mwenzao ana
Hamjambo Kanisa Rama.
Say it again.
Hamjambo Kanisa Rama. Mungu akubariki sana. Tunafurahi kuwaona. Tunafurahi kuwaona. Jina langu ni Jessica Deagle.
no, no, no. What?
Mwa Jessica. What else can I say? Ninajifunza Kiswahili. Samahani that I don't know more. But I greet you in the name of Jesus.
Na wasalimu katika jina la Yesu, ndugu zangu.
You know, as I listen to you sing and as I look at you,
Nilipoona mnaimba na kuangalia nyuso zenu,
I find myself thinking, what is your life like?
nikawa natazama na kutafakari maisha yanavyokuendelea.
When you go home, how are your children?
Unapokwenda nyumbani, watoto wako wako vipi?
What are your jobs?
Unafanya kazi gani?
How do you spend your time?
Muda wako unautumiaje kuanzia asubuhi mpaka jioni?
And I want to know you more.
Nataka niwafahamu zaidi jamani, mama wenzangu.
And so I imagine you feel the same about us.
Na wewe naamini ungependa sasa tufanye hivi, makofi yale kidogo, kwa sababu hatuna vipeka sauti, tunatuza kidogo, lakini
So we want to share a piece of our lives with you
tunataka kuongea nanyi mambo machache mazuri kuhusu maisha yetu, pia neno la Bwana.
because we want you to see the faithfulness of God.
Tunataka uone wema na ukuu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Amen. We want you to see that no matter what country you live in,
Tunataka kujua kwamba haijalishi unakaa nchi gani au kabila, haijalishi unaongea lugha gani au huongea lugha yote,
no matter what language you speak, no matter if you are male or female,
haijalishi wewe ni mwanamke, mwanamume, kijana au mzee,
young or old, that the Spirit of God wants to do a work in your life,
Roho wa Mungu anafanya kazi pamoja nawe kama utajiachia kwanza.
that He has a plan and a purpose.
Unajua kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yako.
So we want to use our time together to share with you what God has done for us.
Nataka kutumia muda huu vizuri pamoja nanyi, kufanyike baraka kubwa sana katika maisha yenu watu wa Mungu.
Because when you hear what God has done in the life of someone else,
Utakaposikia ushuhuda, baadhi ya shuhuda zetu zitakuhamasisha pia katika maisha yako, itakutia moyo
it encourages you. And you say, I can have that.
na utasema kwamba na mimi naweza kufanya au kupata kitu kama hicho.
God can do that for me.
Mungu anaweza kufanya kwangu pia kama alifanya kwako.
So we want to show you how big is God.
Tunataka tuongee na wewe uone Mungu jinsi alivyo mkuu bila kuangalia haya yote ya maisha.
And we want to talk about his faithfulness.
Tutaongea kuhusu wema wake na uaminifu wake.
So before my husband comes to share,
Kabla mume wake hajaja kuleta neno la Bwana, mimi nimeleta zawadi kidogo.
I brought some gifts. And so I want everybody to stand up.
Sasa hapo tutasoma kwenye, tutasimama basi, soma kidogo, simama.
Would you get my white bag?
Lakini Kiingereza, let me.
So I wish I had a gift for everybody,
Ningefurahi kuwa na zawadi kwa kila mmoja wenu hapa.
but I just brought a few.
Lakini sikiliza vizuri kabla ya kupiga makofi. Kwanza nimesema tupunguze vigelegele. Lakini Ili ufurahi, cheza kamchezo kadogo tu, anayeshinda anapata zawadi.
Okay.
Umeelewana vizuri?
If you are wearing open-toed shoes like this,
Haya, zawadi ya kwanza kuja. Mama, kama uko hapa umevaa viatu ambavyo, ngoja, go slow.
keep standing. Okay.
Peleke wengine wakae chini.
Down. No, no. If you have shoes that show your toes, stay standing.
Amesema wengine tukae chini, lakini kama una mama umevaa viatu ambavyo vinaonyesha miguu yako, wewe baki umesimama.
If you have shoes that show your toes, stay standing.
Mama kama aha, haya.
Okay.
Wale hao wasimame, wengine wakae.
All right. If you were born
Sasa swali linakuja, kabla hujapata zawadi, sikiliza, acha kutabasamu mpaka mwisho eh.
in the month of October, stay standing.
Haya, mambo yanakuwa magumu. Kama uzaliwa mwezi wa 10, wewe baki umesimama. Mwezi alafu tutajua kitambulisho chako utakiona. Kama uzaliwa mwezi ngoja, kama uzaliwa mwezi wa 10, umevaa viatu ambavyo ni vya mguu, wewe baki umesimama juu.
So she was born in October.
Amebaki moja ile. Na nyinyi wa mwezi wa 10,
Okay, if your birthday,
kama umezaliwa mwezi wa 10, baki juu. Basi kama sio mwezi wa 10, umezaliwa mwezi wa 10. Ah, ile mwezi wa 10.
so you were born in October, born in October, born in October, and born in October.
Umezaliwa mwezi umevaa viatu ambavyo ni aha.
Okay.
Okay.
So if you were born October 1 through the 15th, stay standing.
Sasa kazi inakuwa ngumu hapo. Kama umezaliwa kati ya tarehe 1 tarehe 15 mwezi wa 10, simama baki juu. Hapo zawadi imeondoka. Amebaki
This lady?
huyo baki.
Okay, when is her birthday?
Mama njoo hapa. Na kushangilia wenzetu ilikuwa ni siku. Njoo kwanza viatu na cheki viatu ni kweli? Ehe. Aha, ngoja.
When is her birthday?
Amezaliwa tarehe gani? Alizaliwa tarehe 12. She was born on the 12th of October. She's living right that day. She's okay. Yeah. Mpe zawadi yake. Piga makofi na vigelegele. Ficha habari, fungulia habari. Siri yako simwambie mtu.
I have one more thing.
Haya, zawadi nyingine.
Before my husband comes,
Kabla mume wake hajaja,
I want to give you testimony as his wife.
nataka toe ushuhuda mimi kama mke wake.
Come here, sweetie. That this man,
Huyu jamaa wanavyopendana wawili wapendanao, acha nikae mbali.
he's my best friend.
Ni rafiki yake kupita marafiki.
So we do everything together.
Kila kitu wameamua kufanya pamoja.
He has given me 3 children.
Wamezaa watoto hao, piga makofi hapo kwa mara ya kwanza.
Watoto watutu. Watoto watatu.
Ehe.
Moja wanamke,
Mmoja ni binti msichana,
birini wanaume.
wawili ni vijana au ni wanaume.
Is that right? Is that right? He has encouraged me in my life,
Amemtia moyo kama mke wake katika maisha
and he has included me in his ministry call.
na ameniingiza tufanye kazi, mama mchungaji na baba mchungaji tunafanya kazi pamoja.
And in the many, many years that I stayed home raising my children,
Na miaka mingi ambayo nilikaa nyuma na leo watoto nawanyonyesha,
feeling like I was always at home, always talking to little children, and not getting to be active in the ministry.
mimi nikafikiri mama kukaa nyumbani kusonga ugali, kuongea na watoto, kufua nguo, yani anaishia kwa yeye mwenyewe anaomba. Lakini mambo yakabadilika, ndio tuko pamoja kwenye kazi.
He would always tell me that preparation time is not wasted time.
Akamwambia muda ule ambao mama unaona kama unakaa nyumbani fanya shughuli za nyumbani, Mungu anakuandaa Anayokuja baadaye.
And that there would be a season in my life when I would be able to pour out the things that God has put into me.
Katika maisha yetu pamoja tukihubiri, utaona kwamba huduma yako sasa imekuwa imekomaa, tunafanya kazi pamoja.
So now I'm getting to live in that season
Sasa nimeshaona kwamba wakati mwafaka ni sasa, tunafanya kazi pamoja, watoto wamekuwa, kazi ambayo inaenda mbele pamoja naye.
with him. And there are many ministers
Kuna watumishi wa Mungu wengi mko hapa, wengine watakuja baadaye.
that they may be one personality on TV or in person, and they're a different man at home.
Wanaweza akawa kwenye ibada baba tofauti, akiwa nyumbani tofauti, akiwa kwenye TV tofauti. Mtumishi inatakiwa muwe kimoja, nyumbani wewe yule yule, kanisani yule yule, televisheni yule, baba hubadiliki.
But I want to let you know that he is the same wherever he goes.
Yeye ni yule, akiwa nyumbani bado ni mchungaji na ni baba na ni mume wake na ni mhubiri. Akiwa nyumbani hivyo, akiwa kanisani hivyo, popote ni hivyo. Makofi yake yako.
And the way that he treats me here in front of you is the same way he treats me when we're in private.
Namna anavyompokea na anavyomkubali akiwa mbele ya watu, wakiwa pembeni, ni ile ile, haijabadilika.
And I want you to know that because when you hear him share God's word, it's genuine.
Utakapoanza kusikia anahubiri ujumbe, jua kwamba anahubiri ujumbe ambao ni wa kweli na ni wa uhakika.
And I want to say in front of him that I'm thankful for him.
Anataka mshukuru mbele yenu kama mshahidi, ati anakushukuru sana na anakupenda sana, asante kwa kumpenda.
So open your ears and open your heart to receive from him. Have shoes that cover your
Haya, ameanza tena, ameanza tena.
standing.
Haya, sikiliza, ameanza tena mama huyu. Amesema kama umevaa viatu vimefunika miguu, wewe baki. Amesema wengine kaa, waliovaa hivyo open ndani kaa chini. Walio kama nyinyi, wewe sema kama viatu vyako vimefunika miguu simama. Wengine tukae chini, wa baba kaa, sio huyu anaongea na mama. Amesema hata kama wewe ni baba na tutapona na mimi na vya kwangu vimefunika, nitakuchukua zawadi hapa. Amesema kama umevaa viatu vimefunika, hata kama ni baba simama.
Okay, if you have had a baby, sit down. If you have had a baby, sit down. If you've ever had a baby, sit down.
Kama umewahi kuzaa mtoto, weka chini.
If you've ever given birth to a baby,
Wa mama, kama umewahi kuzaa mtoto kaa. Lakini kama hujazaa mtoto na viatu vyako,
I don't mean if you have a child. If you have given birth, the men sat down. The men sat down. They shouldn't be sitting down. This is if you have given birth to a baby. Not if you're a father. If you gave birth to a child.
wa mama tusikilizane basi. Kama wewe ni mama
The men should not be sitting.
uko hapa, una viatu vimefunika miguu yako, hujazaa mtoto, wewe simama.
If you personally birthed a child, sit down.
Si. Wamama ambao wamewahi kuzaa, hata kama viatu vyako vinini, leo hii zawadi utaipata. Lakini kama wewe uko hapa ni mama au dada, viatu vyako vimefunika na uko hapo hujazaa mtoto, wewe baki umesimama.
All the men,
4, amesema kama wewe ni umri wako,
if you are older than 30, stay standing.
kama wewe miaka yako imevuka 30, baki umesimama. Kama yuko chini hapo, kaa chini. Okay. Wamebaki.
Do I have this lady?
This one, yeah, hey. Haya, kazi iko katika wawili, kati ya huyu na huyu kuna swali linakuja la mwisho lichambue nani achukue zawadi hapa. Watatu uko wapi?
How many?
Hey. Okay, sorry.
3?
Okay, sorry.
Okay, wait, wait, wait.
Ngoja kuja usije ukajia fika hapo, ngoja subiri hapo, hujajibu.
Okay, if you live right here in Mbeya, sit down.
Kama unaishi hapa katika mji wa Mbeya, kaa chini.
So how far did she come from?
Mama, unakaa wapi? Umbali gani uliotoka kutoka huko mpaka hapa? Kyela. Hey, hey, hey.
How far did she come?
Wapi?
Oh, they both.
They come from both.
Then I'll give them.
Wote wapi? Njoo wapige makofi Kyela, wapige makofi mama, njoo hapa. Njoo na wewe. Wapige makofi zaidi. Da. Hawajatoka Kyela wewe. Huyu hapa hapa. Ficha mbali mama, ficha mbali.
Okay.
Wa baba nasi tupendelewe kesho baba. Now.
In the book of Joshua,
Okay, naomba tuangalie hapa. Ilikuwa ni kuchangamsha watu wasisinzie kwa watu kama sisi.
chapter 3, Joshua has just come into power after Moses died.
Sura ya 3. Yoshua anaanza kufanya kazi baada ya kifo cha Musa.
And Joshua had seen Moses do many miracles.
Na Yoshua akaona miujiza mikubwa itendeka mbele kwa mtumishi aliyotangulia amekufa.
Joshua was part of the children of Israel that came out of.
Kumbuka Joshua alikuwa ni mtoto mmoja watoto ambao alitoka katika.
He saw them cross through the Red Sea.
Aliona wanapovuka katika bahari.
He saw Moses strike the rock and water.
Akaona Musa anapiga mwamba maji yakagawanyika.
He saw manna come from heaven.
Akaona mano ikishuka toka mbinguni.
He saw the things that God did for Moses.
Akaona vitu vilikuwa Mungu alivifanya.
But now Moses is dead.
Sasa Musa amefariki.
And so Joshua's in charge of the.
Sasa Yoshua anatakiwa achukue na kazi tena.
Can you imagine the pressure?
Hebu chora picha, aliyotangulia ameondoka, ameitwa mtu mwingine kuchukua nafasi hiyo.
So Joshua is leading the Israelite people.
Sasa Yoshua anasema sasa na wana wa Israeli.
And they come up to the Jordan River.
Wamefika katika mto wa Jordan.
God has given Joshua the command, cross the Jordan.
Bwana anampa mwongozo wavuke.
This is almost exactly like Moses and the Israelites standing in front of the Red Sea.
Sasa inaonekana vile vile kama Musa aliposimama katika bahari na wana wa Israeli kabla hajapata maagizo.
So Joshua finds himself facing something that he saw Moses facing.
Sasa Yoshua naye amekutana na hali ile ile ambayo mtumishi wa Mungu Musa alikuta wakati anavusha wana wa Israeli. Sasa yeye amefika kwenye mto, anatakiwa afanye kitu kama hicho.
And what did God do for Moses?
Mungu alifanya kitu gani na yeye?
When the people of Israel needed to go across the Red Sea,
Watu walipotaka kuvuka kwenda, ilibidi afanye kitu gani?
what did he do?
Alifanya kitu gani? Nauliza kwenu.
Somebody.
Nipe jibu hapo. Nani alifanya afanye kitu gani?
Do you know this story?
Unajua hadithi hiyo lakini?
What happened to the waters of the Red Sea?
Maji alifanyaje katika bahari? Kumbe wanaijua, wamenyamaza tu.
Come on, somebody ought to know.
They know but they just kept quiet.
Okay, well, what did they say?
They said the water parted.
Yeah, so Joshua saw the waters open so that the children
Yeah. Aliona maji yakigawanyika na wale wakavuka. Aliyaona.
He had seen God do that
Aliona miujiza ambayo Mungu aliifanya kwa Musa.
for Moses. But now Joshua is in charge.
Sasa Joshua ndiye ameshika usukani sasa.
And he has the children of Israel,
Na wana wa Israeli
and they're standing in front of water.
wamesimama mbele ya maji.
This is the Jordan River.
Hii ndio mto wa Yordani.
On the other side of the Jordan is the promised land.
Upande wa Yordani kuna nchi ya ahadi.
It's the land that God has promised.
Ni nchi ambayo Bwana aliahidia watu wake.
But it's too deep for them to go.
Lakini kuna maji hapa kina kirefu kabla hajafika kule, na yeye hajui cha kufanya.
Joshua doesn't know what to do. He saw God part the waters for Moses.
Alikumbuka akaona Mungu aligawanya maji enzi za Musa, lakini wakati wake umefika kwenye zamu yake, anaona kama ni jambo gumu na yeye kukifanya.
But when he's standing, it's impossible. It's deep water.
Maji ni ya kina kirefu, hawana mtumbwi, hawezi kuogelea.
They don't have a boat. They can't swim. They're carrying the Ark of the Covenant
Na hapo amebeba sanduku la agano ambao Mungu alimpa Musa.
that God gave Moses. God tells Joshua,
Mungu anamwambia Yoshua, sikiliza,
when the priests who are carrying the ark put their feet in the water.
ao makuhani wanaobeba sanduku la agano watakapoweka mguu wao katika maji, maji yatagawanyika.
So they're standing Looking at the water.
Wanasimama hapa wanaangalia maji.
It looks like if they take a step,
Wakichukua tu hatua
they're going to fall into
watatumbukia kwenye maji
and drown.
na kuzama.
They won't go across.
Hawatavuka kwenda, hawatafika mbali, kwa kuwa maji ni marefu.
They won't get the promise because the water's deep. They see it with their own eyes.
Wanaona kwa macho yao ni yako pale na haijatoka.
It's there. And it hasn't moved. But God says, if the priests will put their foot in the water,
Bwana anasema kama kuhani atachukua hatua ya kuweka mguu kwenye maji,
if they will step,
wakichukua mguu kwenye maji, ilikuwa ni agizo, maji yatagawanyika, watavuka upande mwingine.
water will part. Cross on dry ground. So even though Joshua saw God open the Red Sea,
Hata kama Yoshua aliwahi kuona yeye imetendeka na Musa,
even though he's heard God say,
hata kama alisikia Mungu akisema ingia kwenye maji, anaogopa.
step into the water, he's afraid. Now, I know you have seen God do things for us.
Najua mama na baba wameona vitu vingi Mungu amefanya.
Have you ever heard a powerful testimony of God doing?
Umewahi kusikia ushuhuda mtu yote ambao Mungu amemtendea?
Have you? I have.
Wangapi wamewahi kusikia ushuhuda mtu yote, au kama Mungu hajakutendea basi ametendea mtu ambao unamjua?
Heard a testimony
Umewahi kusikia ushuhuda? Nyosha mkono basi kama umewahi kusikia.
about how God healed someone.
Wengine kama umewahi kusikia ushuhuda hata kama sio kwako, unanyosha mkono ni usikia.
God found a job for someone.
Mungu alifanya kazi kwa mtu.
You heard about how God did a miracle for someone.
Umewahi kusikia Mungu amemponya mtu fulani, kiwete katembea, kiziwizi?
So you know he can.
Umewahi kujua miujiza kama yeye imetendeka kwa watu?
You know God is faithful.
Unajua Mungu ni mwaminifu,
But with your problem, you're still afraid.
lakini kwa shida yako bado unaogopa.
Whatever your promised land is that you can't reach,
Wengine ahadi, nchi yako ya ahadi unaogopa kuendea.
you see the water,
Unaona maji mbele yako,
you see the obstacle.
unaona vizuizi vingi.
Oh, I can't because of this.
Oh, mimi siwezi kuogelea.
If I take a step, I'm going to fall.
Nikiingia nitazama maji ni ya kina kirefu.
I can't swim.
Siwezi kuogelea, sijui kuogelea.
The water's there, and it's deep.
Maji yako pale. Na ni kweli ni kina kirefu.
And so even though you've seen God do,
Hata kama wewe kuona miujiza kwa watu wengine, kwako inafika unasema hapa sisubutu.
and even though you believe he has more,
Hata kama umewahi kuona kwa watu wengine, kwako itafika utaanza kukata tamaa na kuogopa.
you're afraid to go to the other side.
Umeomba Mungu unataka kwenda upande wa pili.
But God is saying, if you step,
Lakini Mungu anasema ukichukua hatua,
if you put your foot in the water,
ukiweka maji mguu kwenye maji tu, maji yatagawanyika.
the waters will open. So when we read this in Joshua,
Naenda kusoma hili katika Yoshua
Joshua chapter 3, verse 15, you can just paraphrase it if you want to.
sura ya 3:15.
Oh, okay. Okay. So Joshua 3:15,
Yoshua 3:15.
it says, when the feet of the priest dipped their toe into the water,
Mguu wa kuhani ulipoingia kwenye maji,
they just dipped their toe into the water.
mguu kwenye maji kuhani, sio yani kidogo tu, kidogo tu, kugusa tu kidogo
It wasn't even the whole foot. It was just the toe. They stepped into the water and the waters opened.
kwenye maji.
And the children of Israel crossed on dry land. So when God gives us these stories,
Anapotupa cha kufanya,
he's giving us examples.
mifano mizuri.
He's giving you encouragement.
Mpendwa aliyoko hapa
And he's showing you a pattern
anakuonyesha ni gani cha kufanya mama aliyoko hapa,
for how you are supposed to be living.
kitu gani ufanye namna gani.
Because today we are the children of God.
Leo tuko watoto wa Mungu,
You have the Spirit of God on the inside of you.
ndani yako
There are promises that are waiting for you on the other side. But there is water in front of you.
kuna maji mbele yako mpendwa,
The water may be no money.
yamkini maji kwako huna hela,
It may be a bad marriage.
yamkini ndoa yako imesukosuka,
It may be a rebellious child.
mtoto wako amekuwa muasi, yamkini huna kazi.
It may be no job. But God is saying you need to take the next step.
Chukua hatua ya pili, kanyaga kwenye
You need to stir up your faith. Yeah.
You need to stir up your faith and just take your toe
Hatua ya imani juu ya maji, kuingiza kwenye maji ukamwone Mungu.
and put it in. What does that look like for you?
Inafanyaje kwako leo?
What does that look like for you?
Nini kwako ambao unanitazama leo?
Maybe it means take your shoe off.
Yamkini toa viatu vyako,
Maybe it means pick up your foot and put your toe in the water.
tiketi, kununua tiketi zao za ndege.
We had to pack our suitcase.
Hatua ya pili, kufungasha mizigo.
We had to call Pastor Andrew.
Wakapiga, bwana, tunakuja, njoo tupokee hapo.
We had to talk to the pastor in MBEYA.
Ndio tukapiga mchungaji wa mtoto.
They had to make plans.
Tutakuja kufanya mkutano hiyo hapo.
These are all the steps that we took.
Zote ni hatua kabla mtu hajamwona amefika MBEYA, kumekuwa na mawasiliano.
What if my husband and I felt called to come on this trip?
Ingekuwaje kama badala ya kuja kwenye eneo hili tukaenda sehemu nyingine?
And we sat down in our living room
Tukakaa kwenye sebule yetu pale.
and we said, oh God, take us to Africa.
Mungu tupeleke Afrika.
Just take us to Africa.
Tupeleke Afrika.
Let us preach to people in MBEYA.
Tuhubiri kule MBEYA.
You make it happen.
Wewe tengeneza muujiza wako.
And you let me know when it happens.
Muujiza ukitendeka Baba tutakwenda.
And we just sit there.
Alafu akae kwenye sebule yao angalie runinga tu.
Or we get up and we just keep going about our everyday life.
Hao wasimame wakaenda na shughuli zao za kila siku.
Would we ever make it to Africa?
Wangekuja hapa.
No. I remember when we left Virginia
Nakumbuka walipotoka Virginia,
and we had sold our house.
wameuza nyumba yao,
We sold almost everything
waliuza kila kitu, yani karibu vile vitu vyote waliuza.
because we knew we had to have that money to live off of,
Tukasema tukiuza hizo hela tutasaidia kuanza maisha mahala pengine ambapo hatupajui tunakoenda.
because my husband had given up his job at the church.
Mume wake alikuwa ameacha kazi ya uchungaji ambayo ilikuwa inawategemeza.
So we didn't have income anymore.
Tulikuwa tuna hela ya kutusaidia wakati sio mchungaji na wa kanisa ile kubwa.
That was a big step.
Kwao ilikuwa ni hatua kubwa ya kimaisha.
But then we had Pastor Andrew saying, come to Africa, come to Africa.
Lakini tena hapo ikawa king'ang'anizi kwao, kwa nini msije Afrika? Kwa nini msije Afrika? King'ang'anizi kama kupe.
Well, we were using the money we had from our house
Sasa tukafikiria tutumie hela ambazo tumeuza kwenye nyumba yetu
just to live and pay bills.
tuishi bila ishia hapo.
We didn't have extra money for Africa.
Tulikuwa hatuna hela ya ziada eti tusifunge safari kuja Afrika.
And we had 3 children we were going to bring with us.
Tulikuwa watoto watatu ambao lazima tuje nao kama ni kuja Afrika.
We felt like God called us as a family.
Tukafikiri na tukajua kwamba Mungu ametuita na watoto wetu, sisi sio tuna watoto lazima tuende nao.
So when we looked at the cost,
Tulipoangalia gharama ya kusafiri kutoka Marekani kuja Afrika,
it was going to be about 20,000 shillings. Does that sound right?
shillings, dollars.
Say it in dollars?
No, 25,000 just nothing.
No, it was, oh, well, I don't know how to do the conversion, but it was about $10,000.
And then I can put that in.
So what would that be? 200,000 shillings?
Yeah, 200.
So it would be about 250,000 shillings to come.
Alipowaza jinsi ya kwenda mke wangu baba na watoto kwa gharama za wakati ule zilikuwa milioni 25.
We didn't have that.
Hatukuwa nazo.
But we felt this call to go.
Lakini tumeitwa kuja, lakini tutazitoa wapi gharama za kusafiri na familia?
And I remember that we kept letting the time go by because we thought, we don't have it.
Na tulikuwa tunavutavuta muda na sogeza, hatuna hela, hatuna hela, hatuna hela, hatuwezi kwenda, hatuwezi.
We don't have it. We don't have it. We can't go. We can't do it. And we were stuck.
Na tukakwama na sababu zetu za
We left a wonderful ministry in Virginia
tumeacha kanisa letu kubwa lenye kipato inatupa mchuzi wa hakika.
with good money to move into my parents' house
Alafu sasa tumetoka tunaanza kuishi na wazazi kama yani kwao ilikuwa ni kama tukakwama, tunakaa na wazazi na wanatucheka, kila mtu wanatusha.
and to be stuck. Does that feel like the promises of God?
Je, ni mapenzi ya Mungu au tumesikia vibaya sisi tumechanganyikiwa?
That's not international ministry.
Hiyo jambo linaleta heshima hata katika utamaduni wao kule wanawacheka.
That's not preaching the gospel in Africa.
Umeshachanganyikiwa, omba vizuri Mungu awaongoze.
But we were stuck.
Lakini sisi tukasema tumekwama, lakini tunamwamini Mungu.
And I remember one day we were sitting on our bed In my parents' house.
Nakumbuka siku moja kwa Kitandani. Amerudi kwa wazazi wake alikoolewa.
I want to go over here. We were in my parents' house, and we were praying about going to Africa.
Wamekaa nyumbani kwao. Tunaomba kwenda Afrika.
And we looked at each other again and said, we don't have it.
Wakatazamana bibi na bwana, hatuna hela,
We can't do it.
hatuwezi kwenda.
That is not the language of faith.
Hiyo sio lugha ya imani walokole mlioko hapa.
We had our shoes on.
Tumevaa na viatu tayari, tumeshamaliza kupanga
They were tied up tight, and we were not stepping in the water
na tukasema hatutaki kuingia kwenye maji tena.
because we were afraid.
Tulikuwa tunaogopa kama wanadamu,
And we were looking at the water.
tunaangalia maji,
We were looking at what we didn't have.
vile ambavyo hatuna tunaviangalia.
But faith turned on inside of us like a light bulb.
Imani ikaingia katika mioyo yetu.
And we looked at each other and said, let's stop saying what we don't have.
Na mimi tukasema kuanzia leo marufuku kusema kwamba haiwezekani.
What do we have?
Tuna nini?
What do we have?
Tuna nini?
And we remembered that we had a piece of property in Virginia.
Tukakumbuka tuna ardhi yetu kule Virginia ambayo haijauzwa
It was a piece of empty land
ni eneo ambalo ni kwetu lakini haijauzwa.
that we had bought several years back.
Tumenunua miaka ya nyuma, tumelihifadhi kwa ajili ya watoto wetu wa baadaye.
And we had been trying to sell the land, but it wouldn't sell.
Kuuza ardhi ile ikashindikana wakati ule.
But my husband remembered someone told him that people will buy trees off of your land.
Sasa sasa muujiza wa kwanza, mume wangu akamwambia kuna watu wamesema wanataka kuja sio kununua ardhi, miti yote ambayo iko kwenye ile ardhi, wanunua vile miti tu, alafu watu waachie ardhi, wachukue miti watengeneze mambo yao.
So we got up from praying.
Tukajamuka kwenye maombi, akapokea simu, akamwambia
He picked up the phone. He called this man. He said, I want to sell the trees on my land.
haya, njoo chukue miti yote kwenye uwanja, niachie ardhi yako,
Do you have someone who will buy it?
utanunua?
And what will they pay us?
Watalipa shilingi ngapi?
250,000 shillings.
Ni shilingi za Kitanzania 200,000.
That's what they paid us for the trees on our land.
That is shillings
250,000 shillings, $10,000.
Walichopata wakauza miti mtupu tu bila ardhi, wakauza kwa milioni 25 za Kitanzania.
That's exactly what we needed for the trip to Africa.
Hivyo tulipozipata kwa kuuza miti kwenye uwanja, tukasema halali mtu hapa atoke kwenye safari imeisha.
We had forgotten about that land. We had forgotten about that land.
Tulikuwa tumesahau.
It didn't seem useful to us
Hakikuonekana mtu anaweza kununua miti tu bila kiwanja, kama
because nobody wanted to buy it.
kuna mtu anaye alikuwa na haiko na soko.
It wouldn't sell. But we had forgotten about the trees on the land.
Kwa tumesahau kama kuna miti yenye heshima au ya maana.
That was something we did have.
Ni kitu ambacho tulikuwa tukijua.
And that was like the key that unlocked the door
Huo ndio ulikuwa ufunguo wa kufungua maisha.
for us to make the very first trip to Africa.
Tukachukua hatua ya kuja Afrika kwa mara ya kwanza.
So I'm telling you this to show you how
Ninawaambia haya walokole wenzangu ili kwamba unachomwamini Mungu kutendea wewe aliyoko hapa kwenye sasa
whatever you're believing God for is going to require a step.
kitakuhitaji uwe na imani, mama au baba.
There are times when you pray and you ask God.
Kuna wakati mwingine tunaomba na tunamwamini Mungu,
And there are times when you get up and you take a step.
na kuna wakati mwingine tunaomba na tunachukua hatua.
Thinking back to the story of Joshua,
Kwenye hadithi Biblia ya Yoshua,
if the priests had stood on the side of the river and
kuhani angesema pembeni ya mto
they never stepped into the water,
na asiingie katika maji,
that water would not have opened.
hayo maji yasingefunguka.
It doesn't matter if the people begged God,
Haijalishi,
because he had said, put your feet in the water.
alisema weka mguu kwenye maji, ndio amri ya Mungu.
And I believe that's the same thing he's saying to you today.
Na naamini hata sasa hivi Mungu anaongea nawe hapa na kwenye runinga hapa sasa hivi.
I believe God sent me to tell you,
Ninaamini Mungu amenituma kukwambia hayo, wewe unanisikiliza hapa na unaniangalia hapo.
take off your shoes.
Vua viatu vyako ndio
Put your feet in the water.
Bwana amekwambia ukanyage.
Take the next step.
Bwana makofi na vigelegele kama hivi.
So right now, I want you to think about something you have been believing God for.
Sasa nataka kuanza kuangalia kitu gani ambacho unamwamini Mungu na kitu gani bado ni kigumu katika.
Think about it right there where you're sitting.
Anza kutafakari hapo Ulipokaa kitu gani ambacho kinaonekana ni kigumu, muamini Mungu akiwezekane. Anza kutafakari hapo ulipokaa unaona.
And I don't want you to think about why you can't have it.
Na sitaki uniambie, oh, mchungaji kwangu haiwezekani, hii kwetu haifanyi kazi.
Or I don't want you to think about why it can't happen.
Usiseme hii haiwezekani kwangu, haitakaa haiwezekani kwangu mchungaji.
I want you to think, what is one step I can take?
Nataka kutafakari hatua ipi inayokwenda kuchukua hiyo mama sasa hivi Mungu akutendee mambo.
What is one step you can take?
Hatua gani unachukua Mungu akutendee?
Now, I want you to say it to yourself.
Sasa wakati na kuangalia, nataka uitamke wewe mwenyewe hapa kwa kinywa chako, lakini unajiambia kwamba hatua yangu sasa ya kujifunza Kiingereza,
What is that step? Do you have it? Do you know it?
sasa ya kuanzisha mradi hapo, ongea kwa lugha yako Kiswahili, kitu kimoja tu.
One thing. One step.
Hatua gani baba hapo ulipo leo?
Now, I want you to turn to your neighbor and I want you to tell them.
Mwambie
Tell your neighbor, what is that step for you? Go ahead.
mambo ulionayo. Usiniambie mimi, mwambie jirani yako.
Tell the person beside you, what's your next step?
Wewe hatua gani ulionayo wewe hapa unayo?
Go ahead, I'm going to give you a few minutes.
Ongea, wewe hatua gani? Mwambie jirani yako kitu gani unachowaza ambacho kinakuwa ni kama ni kigumu.
What's yours?
Mwambie jirani yako.
What's yours?
Mwambie wenzako, wewe unawaza nini mchungaji?
Mm-hmm.
Kama waza acha nini mke wangu? Fanya nini?
Physically do.
Kile kitu ambacho ukiwaambia unaweza kuchukua hatua.
Your next step should be like it's somebody that you need to call, something that you need to do, maybe a change you need to make,
Yamkini kufanya kitu fulani. Au kubadilisha mawazo, mtazamo.
maybe a conversation you need to have with someone.
Mtu ambao anakuzidi ufahamu, apate ufahamu kitu gani cha kufanya cha maana katika maisha yako.
Are you understanding what I'm saying?
Najua ngapi ninachoongea kwanza kabla sijaenda mbali. Kwanza nielewe.
Yes? Is it making sense?
Kama unaweza fanya hivi, kama uelewi.
Because the book of James tells us that faith without action is dead faith.
Kitabu cha Yakobo kinasema imani matendo imekufa.
We like to say that we have faith.
Tunaposema tuna imani kama walokole,
But if I come and ask you, what is the action of your faith?
nikikuuliza imani yako umeifanyia tendo gani juu kama
Most people can't answer that question.
wengine wanijibu wananyamaza, wananiangalia tu.
That's not a living and active faith.
Sasa inakuwa imani imekufa, iko ndani mwako, imelala usingizi.
So I'll share one of mine.
Hata akwambie cha kwake kimoja.
I have a book that I've been writing for the past 7 years.
Ameandika kitabu kizuri sana, lakini kimemchukua miaka 7 kumaliza.
I finished the book, and I had a lady design the cover for me.
Kumaliza, pata mmoja akamchorea kava yake vizuri.
And I have someone that's going to publish it,
Sasa kuna mtu anaenda kupigia debe kiuzike mahali,
but I have to make some changes and finish editing it.
lakini kuna vitu vya kumaliza mle ndani ya kile kitabu.
And for the past year, I have felt stuck.
Kwa mwaka mmoja sasa nilikuwa nimekwama mahali fulani kwa kumalizia kitabu.
I feel like it's not any good.
Nikasema miaka 7 mimi imekuwa mirefu, watasema ujumbe
I didn't say what I wanted to say.
sikufanya kitu ya kufanya.
It has some errors in it.
Nimeona kuna makosa ambayo nimefanya.
It's not as good as somebody else's book.
Itakuwa na soko linalotakiwa.
And so I haven't done anything.
Kwa hivyo nikakata tamaa, nikakwama.
I'm stuck. But yet I have asked God to help me publish a book.
Hapo Mungu nijalie nitoe kitabu changu na mimi niibukie hapa.
Now, if I did nothing else, that book would not get published.
Nisingefanya jambo lolote lingine. Kitabu hicho kisingetoka.
So I have to do something.
Lazima nifanye kitu.
And so I know that when I go home, my next step is to choose a week
Ninajua nitakapo ni nyumbani, yangu ya kwanza ni kutenga wiki moja
that I completely focus on finishing that book.
changu kianze kuingia sokoni, makofi hapo kama
I have to open my laptop.
lazima
I have to open my laptop.
fungue laptop
I have to sit in front of it.
kae mbele yako,
I have to start typing the changes.
mambo tofauti,
And after that, I have to email the lady.
yaani mpigie barua yule mwingine, mambo ni maisha ni haya,
Here are my changes. And after that, I have to send it to her.
nitumie sasa
And after that, I have to pay for the publication.
hapo, nilipie gharama.
These are my steps.
Hizo ndio hatua ambayo nimepanga mimi.
This is me taking my shoes off and stepping into the water.
Hayo ni ya kwake. Ametoa sasa viatu, ameingia kwenye maji kama kwani mtu kama makofi kama.
And I could stand here and tell you that I have faith to get a book published.
Sasa ni kitabu nakwambia, Kuandika kitabu lakini hata sijashika kalamu.
And we could run around the church and shout about it.
Bwana ametenda.
But if I went home and did nothing,
Nikienda nikikaa tu bila kuchukua hatua, sina imani.
then I don't have faith. Because faith has an action to it.
Imani siku zote na matendo walokole.
So don't sit here thinking you are a person of faith
Usikae hapo ukasema na imani wakati una matendo.
if you are not willing to take a step.
Chukua jambo lolote jipya.
And I'm saying that with love.
Naongea kwa upendo na heshima kwa kila mmoja.
Because I want more for you, because I know God wants more for you.
Nataka Mungu atende mambo makubwa pamoja nanyi wapendwa.
When Jesus was talking to his disciples
Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake
before he left to go back to heaven, he said, I ask myself, when I come back to the earth, will I find faith?
hajaondoka kwenda mbinguni, akauliza, nitakapo duniani nitakuta imani?
And that's what I'm asking you.
Na mimi nawauliza
Here in Mbeya,
hapa Mbeya,
when Jesus returns, will he find faith?
Yesu akirudi leo hii atakuta imani katika
Are you a people of faith? Are you a people of faith who put action to what you are asking God for?
wenye imani hapa Mbeya? Yesu akishuka leo,
I believe that you are.
naamini atawakuta
I believe that you are like me. You want to see the promised land of God.
kuona nchi ya ahadi,
You want to see more joy in your life.
kuona mambo mazuri katika maisha
You want to see health and energy in your body.
vizuri katika maisha.
You want to see your children grow up and prosper. You want to have a relationship with your spouse that is good.
Kwamba ndoa yako ndio kwenye misukosuko imeanza kutulia,
You want to have food on your table.
una chakula kizuri,
You want to have a job that makes you feel productive.
una kazi inayokufurahisha.
That's the promised land. But it does not come to people who sit down and wait. So as we give the word of God, faith is coming.
Unapotoa neno la Bwana, imani inakuja.
But you have to do something with that faith.
Fanye kitu,
So I'm encouraging you.
nawatia moyo
Step into the water.
kwenye maji,
Step into the water.
ingia kwenye maji.
And once you take that step, go deeper and keep stepping.
Unapoingia kwenye maji, nenda zaidi, zama kidogo zaidi, ingia kwenye kina kirefu, nenda mbele kwenye kina kirefu, alafu utachukua hatua nyingine ufike kwenye hatima yako.
Keep stepping. Keep stepping. And then you take the next step until you get all the way across the river. So that's my encouragement this morning.
Hapo naishia hapa kidogo sana.
And I pray that as you leave and you go to lunch today,
Unapokwenda kukunywa kidogo ukirudi baadaye,
that the Holy Spirit would not leave you alone.
Roho Mtakatifu asikuache mwenyewe,
That he keeps nagging at you.
aongee na wewe mambo mengine makubwa zaidi.
That's your step.
Hatua ya kwanza,
That's your step. Are you going to go home and act on this?
utaenda ukafanye, andika, mwambie mtu afanye kitu katika jina la Yesu.
Write it down. Tell somebody. Act on it. In Jesus' name. Amen.
Makofi mazuri mama huyo. Okay. Na wewe pia.
No way.
So I would like to favor the men this afternoon.
Sasa hivi baba tumekumbuka makofi na vigelegele.
So
Baba tumekumbuka.
would all of the men please stand up?
Wewe ni baba, naomba usimame hapa. Mwanamume.
All of the men, please stand up.
Baba tuseme jamaa Yesu tumekumbukwa. Kama wewe ni baba, wewe ni mwanamume, simama. Nimesema wanaume sio wanawake.
Okay. If you are not a father,
Nimesema wanaume sio wanawake. Unajua dunia imebadilika siku hizi, kuna watu wanajiita wanawake wakati wanaume. Nimesema wanaume wenye ndevu.
okay.
Now sikiza swali.
So if you are not a father, please sit down.
Kama wewe ni mwanaume simama, lakini hujabahatika kupata mtoto, naomba ukae chini.
But wait for later. Wait for baadaye.
Kama hujapata mtoto, sitakuta mpata saa ngapi, lakini kama una mtoto wewe baki umesimama.
So if you have less than 3 children, sit down.
If you have less.
If you have less than 3 children, sit down.
Kama una watoto ambao chini ya watatu, naomba ukae chini. Tunataka baba kuanzia watoto wanne kwenda juu, unabaki. Aha. Kama una watoto kuanzia wanne kuendelea juu, baki umesimama.
If you have less than 4, sit down.
Kaa chini wa baba ambao kama watoto wako wako chini ya watoto wanne, kaa chini sana kwa amani.
If you have less than 5, sit down.
Hizo limekuwa ngumu sana.
I just want to see.
Wale ambao watano kaa chini na mimi nimekaa.
You too. But the pastor is still standing.
Wengine bado wamesimama, wale wenye watano wamesimama juu. Chini kama hawafiki
If you have less than 6 children, sit down. But Mchungaji,
kaa chini.
less than 6. Less than 6. How many children do you have? How many do you have? 9. 7?
Ana tisa huyo baba, tisa, usicheke.
How many does this man have?
Hapa tisa. He has 9 this.
I know. How many does this man have?
Wewe una wangapi? Sita, wewe pia amekuzidi. Tisa.
How many does he have? 6. Okay. 9. Is he our winner?
He's the winner.
Are you the winner?
Mpe zawadi yake.
So any man that has raised 9 children deserves a prize.
Lazima Mungu akubariki. Kulea watoto tisa sio mchezo baba. Mungu akubariki. Ficha mbali, ficha mbali. Ficha pembeni kabisa. Mungu akubariki. Makofi endelea baba.
Also, I want to say something special about these gifts.
Naomba niongee kitu kidogo tu, zawadi kidogo tu, sio watoto sio.
So in many of the gifts, there's a beautiful tie.
Katika kila zawadi utakuta tai kali nzuri. Tunaita mjusi.
2 years ago, my husband's father passed away.
Miaka miwili iliyopita baba yake huyu alitangulia katika
And he was a wonderful man of God.
na alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, mkubwa kule kwao.
He was such a leader in our church.
Alikuwa kiongozi mkubwa kwenye kanisa lao.
He was married to his wife for 63 years.
Alikuwa ameoa mke wake mama yake huyu kwa muda wa miaka 63 kwenye ndoa moja.
And when we lost him, we grieved so much.
Alipotuacha tuliumia na kuhuzunika kupita maelezo.
He was such a wonderful man, and that's what made my husband a wonderful man.
Huyu baba alikuwa ni baba mzuri, amemlea huyu jamaa ambaye ameamua kumwoa huyu hapa.
So when he passed away, he had a closet full of ties.
Yule baba alikuwa anavaa kupita maelezo, wanamfahamu katika mji. Alikuwa baba wa kujipenda, kupiga masuti na matai ya nguvu, lakini yote ameyaacha, ameenda mbinguni, hakuna suti.
Because when he went to church every Sunday,
Kila Jumapili kanisani
he would be dressed so beautifully,
anavaa kupita mtu yote kwenye kanisa na kwenye mji, na anavaa matai ya hakika.
and he would be wearing a tie. So when we lost him,
Alipotutangulia
my mother-in-law said, I want you to take these ties to people.
mama akaniambia tai zake zote hizi nzuri ambazo sitaki kuziona hapa, hata mke zikusanye, utafuta utakapozipeleka.
And I want you to give them to people that will serve the Lord.
Nataka umpe mtu anayetaka kuvaa vizuri aichukue, mimi inondolee kumbukumbu hapa nyumbani.
So in addition to your gift, I brought a tie for all of these gifts.
Kwa hivyo Nje hapa na mimi nikaota baadhi ya tai nzuri sana na zingine zikatumika kabisa.
So when you see it, know how special it is.
Kwa hivyo ukiiona katika baba, jua kwamba hiyo ni heshima kubwa sana.
And when you wear that tie, it carries a piece of our heart.
Unapoiona kumbuka huyu baba yake huyu jamaa ambaye amekuja kuhudumu siku ya leo.
Yeah, so Mungu akubariki.